بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mazungumzo yetu Uislamu na siasa, tulizungumza umuhimu wa ukweli, tukazungumza hatari ya uongo, uvundo wa ukabila, alghish, udanganyifu. Mada yetu ya leo ni alkhiyanatu, khiyana. Uislamu ulivyozungumza kuhusu khiyana. Ni nini khiyana? Alkhiyanatu hii ni masdar ya fi'li khana yakhunu, khun khiyanatan wal khawn. Katika kukisurufu hiki kilma kuna khiyanatul amanati. Khiyanatul amanati ni kukhini amana, amana ulioaminiwa nayo ukaikhini. Adamu siyanatiha, kuacha kuihifadhi ile amana, kwa maana naqdhuha, kuvunda uaminifu kwa amana ulioaminiwa nayo. Pia katika khiyana hutoka alkhiyanatu zawjia. Alkhiyanatu zawjia, khiyana ya tangamano la uke na ume, mume na mke, ni adamul muhafadhati ala alamanati zawjia, ni kule kutohifadhi uaminifu wa ndoa, kukawa hakuna uaminifu. Kuna kitu kinaitwa alkhiyanatul udhma. Alkhiyanatul udhma, ile khiyana kubwa sana, wanavyona wanasema ni khiyanatul watani wal umma, ni khiyana ya mtu kuifanyia nchi ama mji, ama khiyana ya mtu kufanyia umma. Hii ni alkhiyanatul udhma. Wanavyoni watuambia kuhusu khiyana hii, mathalu alladhi khana watanahu, mfano wa yule ambaye amefanya khiyana kuifanyia nchi yake. Wabaa biladahu, akauza mji wake. Mathalu alladhi yasriqu min mali abihi, ni kama mfano wa yule aloiba mali ya babake. Liyut'ima lususa, ili awalishe waizi. Akaiba mali ya babake kwa kuwalisha waizi. Wanaviona watuambia, fala abuhu yusamihuhu, hakuna baba sasa hata samehewa na babake, wala lisu yukafiuhu, wala kupata utetezi ulinzi kwa mwizi. Umemuibia babako mali kulisha waizi. Sasa hutopata msamaha wa babako wala hutopata ulinzi au hifadhi kwa nani? Kwa nini hivyo? Pendo la mtu kuupenda mji ni haki, Hata pendo la mtu kuipenda nchi ni haki. Sasa huwa hakuna kitu kinachoitwa khiyana. Wajua hata wenye kusema wasema biladi hawaha fi lisani wa fi dami, mji wangu mapenzi yake yako kwenye ulimi wangu na yako kwenye damu yangu. Yumajiduha qalbi wa yad'u laha fami, hutukuzwa na moyo. Yumajiduha qalbi, mji wangu hutukuzwa na moyo wangu, wa yad'u laha fami, na kuitwa na mdomo wangu. Wala khaira fi man la yuhibbu biladahu, hana khairi kwa mtu ambaye haupendi mji wake. Wala fi halifi lhubi in lam yutayami, wala kwa mwenye pendo asiyekuwa na malengo na makusudio ya mji wake. Waman tuwihi darun fayajhadu fadlaha, yoyote mwenye kuambatana na mji kisha akapinga fadhila za mji wake, yakun hayawanun fawqahu kullu ajami, huyo ni mnyama, ni juu yake kila kisitotaharak kiko juu ya mtu huyu alokuwa mwizi wa fadhila ya mji wake. Alam tara anna at-tayra, sikia mshairi asema, wewe huoni ndege, injaa ushahu, ajapo kitunduni kwake, faawahu fi aknafihi, akategemea pambizoni mwa kitundu, yatarannami, huwa akiimbaimba na kusherekea sherekea au furahikia mji wake. Waman yadhlimi al-awtana wa yansa haqqaha, na mwenye kudhulumu nchi ama mji na akasahau fadhila zake, tajiuhu fununu lhadithati biadhlami, zitanjilia yeye kila sampuli ya matokeo kwa ule udhalimu mkubwa alonao yeye. Kwa hivyo Khiyana kubwa ni mtu kuudhulumu mji wake. Katika sharia Arraghibu al-Asfahani atuambia alkhiyanatu mukhalafatul haqi, Khiyana siku zote ni mtu kukhalifu haki, binaqdhi lahdi fi sirri, kwa kuvunda ahadi kwa siri. Wewe ukakhalifu haki kwa kuvunda ahadi kwa siri, kwa sababu hukuidhihirisha. Wewe udhahiri ulikuwa ni mwingine na ndani yako unaficha mengine. Ni ukanda mrefu sana, lakini angalia kisha sema wal adhharu annaha shamilatun li jamii takalifi shar'iyya, lililodhihiri zaidi ni kuwa Khiyana ni ile ambayo imeenea na kukusanya taklifi zote za sharia. Ibnu Ashur asema wa haqiqatul khiyanati, uhakika wa Khiyana, amalu man tumina ala shay, amalu man tumina ala shay ni kitendo au ni kufanya yule aloaminiwa kwa kitu, bidhiddi ma tumina liajlihi, kinyume na vile alivyoaminiwa, biduni ilmi sahibil amana, bila ya kujua yule mwenye amana. Sikiliza vizuri sana, kwa sababu yote haya ni yetu sote na yote haya ni ya ulimwengu mzima. Yote haya kwetu Waislamu, yote haya kwa sio kwa Waislamu. Na la zaidi ninavyosema, yachie na kuyavuta zaidi haya kwetu, kwa sababu mafunzo haya toka kwetu na Khiyana nyingi ziko kwetu. Sikia vizuri sana. Imamu Shafi'i rahimahullahu asema alatu riyasati khamsu, vifaa vya uongozi ni vitano. Alatu riasati khamsun, vifaa vya uongozi ni vingapi? Vitano. Sidqul lahjati, ukweli wa maneno. Lahja yako iwe ni lahja mzuri ya ukweli. Kifaa cha kwanza cha kufaa mtu kuwa kiongozi, sidqul lahjati. Safi. Wa kitmanu sirri, na kuficha siri. Sikia maneno ya Imamu Shafi, lianna man katama sirrahu malaka amrahu, mwenye kuficha siri yake atamiliki jambo lake. Na sisemi ni uifiche siri umuman, lakini wako wastahikio uwafunukie siri yako kwa wale uloshiba na kukinai kuwa wapenzi wa kheri yako. Suala, nani mpenzi wa kheri ya mtu?
Suala, nani mpenzi wa kheri ya mtu, hususan kwenye wakati tulionao? Nani? Illa man rahima rabbuh, yani mtu awe mpenzi wa kheri yako nani? Hadha huwa sual. Lakini nasema illa man rahima rabbu, isipokuwa alorehemewa na Mola wake. Kitmanu sirri la pili. La tatu, alwafau bil ahdi, kutekeleza ahadi. Katika vifaa vya uongozi, kutekeleza ahadi. Wabtidau nasihati, kuanza kwa nasaha. Wewe mapema alfajiri uwe ni mtu wa nasaha. Wa adau lamanati, na kutekeleza amana. Ufafanuzi Siyaru Alami Nubala lilimami Dhahabi, tapata nakala nzuri hiyo. Ndipo Imamu Baihaqi katika Sunanul Kubra asema Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu asema, asemaje? Asema asdaqu sidqi al-amana, ukweli zaidi wa ukweli ni uaminifu, amana. Ukweli zaidi wa ukweli ni uaminifu. Ukitaka kumjua mkweli zaidi, angalia uaminifu wake kwenye kuachiwa amana. Wa akdhabul kidhbi alkhiyanatu, na urongo zaidi wa urongo ni Khiyana, na Khiyana ni kinyume na uaminifu. Waislamu watukufu, ndipo katika Qur'ani tukufu yakaja matahadharisho ya Khiyana kwa kasi na nguvu kwenye aya nyingi za Qur'ani. Sikiza Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, la takhunu Allaha warasula, musimukhini Mungu na mtume, musimfanyie Khiyana Mungu na mtume. Watakhunu amanatikum, na mukakhini uaminifu wenu, amana zenu pia mukakhini. Wa antum ta'lamuna, na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Nani asiyejua katika Waislamu? Nani asiyejua katika Waislamu ya kwamba hii ni amana nimeachiwa? Nani? Nani asiyejua? Hivi hujui mtu amekuja kuletea hii ni amana niwekee, hujui kama huyo ni amana? Ikiwa ni amana, usifanye Khiyana kwa hiyo amana. Hii ni 27 Suratul Anfal, na ni tiba kabambe kwa Waislamu mbali kwa wengine, lakini kwanza tiba hii kwenye boma na milango ya Waislamu ambao ndio zaidi wa Khiyana kwenye yote ikiwa si mengi. Waislamu watukufu, kwa nini mumeambiwa musimukhini Mungu na mtume na kukhini amana zenu? Kwa sababu pana nidaatu rahmani li ahli liman. Nidaatu rahmani li ahli liman, pana miito ya Mungu kwa watu wenye imani katika Qur'ani hii. Miito ya Mungu kwa watu wenye imani ni hizi kina ya ayyuhalladhina amanu chungu mzima, na kila paliposema ya ayyuhalladhina amanu mbele pana sharia. Sharia ufanye ama mbele pana sharia usifanye. Kila kwenye ya ayyuhalladhina amanu. Sasa angalia hapa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, pana sharia ya kutofanya, la takhunu Allaha warasula wa takhunu amanatikum in kuntum wa antum ta'lamun. Katazo, usifanye Khiyana. Wewe utamuhini vipi Mungu? Utamuhini Mungu kwa kuacha kutekeleza miito yake. Yaqulu Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi mulioamini mjibisheni Mungu na munjibishe mtume awaitapo kwenye la uhai wenu, awaitapo nyinyi kwenye la uhai wenu. Ina maana Mungu akuitapo kwa jambo, amekuita kwenye uzuri wa uhai wako. Ukiitikia mwito wa Mungu ndio umefanisha maisha yako na uhai wako. Ukikataa mwito wa Mungu na mtume ndio umevuruga maisha yako na uhai wako. Sasa ikiwa unataka uhai, mjibishe Mungu na mtume kwa kuacha Khiyana. Limadha? Lianna Allaha la yuhibbul khainin, Mungu hapendi watu wenye Khiyana. Na hasa Khiyana ni nini? Hebu tumsikilize mtume kitu kidogo, Waislamu watukufu. Angalia mtume asema, man ashara ila akhihi biamrin Ya'lamu anna rushdahu fi ghairihi faqad khanahu, yoyote mwenye kunshiria ndugu yake jambo, wewe unaomshiria ndugu yako jambo, ya'lamu, akawa anajua anna rushda fi ghairi, kwamba mafanikio na uongofu uko barabara nyingine, lakini ukamlekeza huku na mafanikio yako huku, faqad khanahu, hu mtu amemukhini. Wallahu la yuhibbul khainin, na Mungu hawapendi wenye khiyana. Yako kwa kina nani haya? Jaza mwenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndipo akasema hivi, almakru, vitimbi ama kitimbi. Maneno ya Mtume sikiza, almakru, kitimbi, walkhadi'atu, na udanganyifu, walkhiyanatu, na khiyana, finnar, zote hizo wapi? Motoni. Hii hadithi hasanahu al-Albani fi sahih al-Jami'. Kwa hivyo ni hadithi haina matata. Kwa hivyo jiangalie, kitimbi, udanganyifu, khiyana, zote motoni. Mtume SAW sallam akasema tena, la yajtami'u al-imanu wal-kufru. Sikia maneno, haikusanyiki imani na ukafiri fi qalbi mri'in, katika moyo wa mtu. Katika moyo wa mtu haikusanyiki imani na ukafiri. Chasua na upambanua na upambanue na jitetee kwa moja kati ya mawili. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun. Sasa chagua, imma ukafiri uwe kafiri, ama imani uwe mu'min. Lakini imani na ukafiri haikusanyiki katika moyo wa mtu. Pili, Mtume asema wala yajtamiu alkidhbu wassidqu jami'an, wala ukweli na uongo wote haukusanyiki pahala pamoja. Haa, mawili, amua uwe kadhaban ama amua uwe siddiqan, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume. Ujizoeshe uongo, unenalo ni uongo, tasbihi zako ni uongo, takbiri zako ni urongo, tahlili zako ni uongo, kucheka kwako pia huchekiki ukweli. Wajua kuna kicheko cha uongo na ukweli? Ufahamu tezo na mambo ya dini yetu. Kuna mtu tacheka ukimwangalia tu kwamba muongo, na kuna mtu aweza kali akamwambia munkari, muongo. Kuna kicheko cha ukweli, kuna na kicheko cha uongo. Kuna kulia kiukweli, kuna na kulia na kiuongo. Hayakusanyiki mawili hayo. Wala tajtamiu alkhiyanatu wal amanatu jami'an, wala khiyana na uaminifu, amana na khiyana haikusanyiki zote pahala pamoja. Albani asema katika silsila sahiha, isnaduhu sahihun wa rijaluhu thiqat, ni hadithi ambayo haina matata. Waislamu watukufu, sampuli za khiyana katika Qur'ani tukufu sizielezi zote. Sampuli za khiyana katika Qur'ani tukufu kwenye mambo manne tu. Wanavyoona wasema, kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, khiyana huzunguka kwenye vifungu vinne. Khiyanatu din, khiyana ya mtu katika dini, khiyana ya dini. Khiyanatul umma wal watan, khiyana, kufanya khiyana umma na kuwafanyia khiyana nchi ama nji. Tatu, khiyanatul irdhi, kukhini heshima, heshima pia ukaihini. Nne, khiyanatun nafsi wal jawarih, kukhini nafsi na kukhini viungo. Sampuli za khiyana mzunguko wake katika Qur'ani tukufu. Wakasema kwa ufupi, na nitasema kwa ufupi kulingamana na wakati. La kwanza kwenye khiyanatu din, alkhuruju an takalifi shar'iyya allati iftaradaha Allahu ta'ala ala ibadihi, ni kutoka katika taklifi za sharia ambazo Allah kawafaradhia waja wake. Mwenyezi Mungu amewafaradhishia taklifi za kisharia. Kuna swala, kuna zaka, kuna hija, kuna saumu, kuna mambo chungu mzima, kila linalongia kwenye mfumo wa ibada. Mafhumu? Peleka huku. Hizi zote taklifi za kisharia Mungu kakukalifisha nazo. Kufanya khiana ni kuziacha hizi taklifi.
Wewe huzitendi hizi taklifi za kisheria, umefanya khiyana. Khiyanatul umma wal watan, at-taamuru ala maqdirati almuslimin. Hapa Waislamu wasema, wanavyoni wa Kiislamu wanasema kufanya khiyana ya umma, kukhini umma na kukhini mji ama kukhini nchi ni kule kujikusanya na kufanya mikutano kwa kila ambalo lahesabiwa ni uwezo kwa Waislamu. Kila jambo ambalo likitoa sura ni uwezo huu kwa Waislamu, mikutano ikawa inaendelea. Wa masalihihim, na maslahi yao, wa ardhihim, na ardhi zao, wa muqaddasatihim, watalaubu biamnihim, maneno wanavyoni, na kucheza na amani zao, amani yao. Na dini ya Kiislamu ni dini ya amani, alaysa kadhalik? Dini ya Kiislamu ni dini ya amani. Bali mji ambao ndio kilele uloshuka Uislamu na kitabu cha Uislamu wetu pia ni mji uliosifiwa kwa amani, na mwenye kwenda akaingia hapo pahala, bali kuingia katika haram tayari pia wewe utapata amani. Waman dakhalahu kana amina. Mafhum? Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, ni sehemu pia zenye imani, sehemu ambao ndio matimbuko ya taklifi zote za sharia yetu. Tayib, sasa ukawa wacheza na amani za Waislamu, wa arwahihim, na roho zao, wa iktisadihim, na uchumi wao, wa arzaqihim, na riziki zao, wa taqdimu almusaadati lil'a'dai, na kutanguliza misaada kuwapa maadui, liidhrari almuslimina, kwa ajili ya kuwadhuru Waislamu, min khilali takhaburi maahum, kupitia kwa kuelezana, kupeana habari na wao, wa takdimi almalumati lahum, na kutanguliza maalumat, kila jambo ambalo wanalihitajia ukalitanguliza kwao, listighlaliha dhidda almuslimin, ili maadui wapate kutumia mbinu hizo kinyume na Waislamu. Fakullu dhalika khiyanatun lilumma, yote hayo huitwa ni khiyana kwa umma. Tumeelewana vizuri sana Waislamu? Hii ndiyo khiyana kwa umma. Kwa hivyo mazungumzo haya huwa yakituenea sisi sote, na tiba hii huwa ikitutibu sisi sote. Khiyana kwa umma, wanavyoni wa Kiislamu wakaizungumzia kwa mkondo huo. La tatu, khiyana ya heshima katika makusudio ya sheria, mvacho kuheshimiana. Ni vacho kufanyeje? Kuheshimiana. Na katika makasidu sharia hufai kuvunda heshima ya mtu, hufai kuvunda heshima ya mtu. Ndipo ukawa mizani ya Uislamu wetu ni mdogo amuheshimu mkubwa, mkubwa amuhurumie mdogo, mdogo amuheshimu mkubwa, mkubwa amuhurumie mdogo. Mkubwa usipomhurumia mdogo, mdogo hawezi kuwa na adabu na wewe. Enda katika mafhumul mukhalafa. Tumeelewana vizuri? Mizani ya dini yetu, mkubwa muhurumie mdogo, mdogo muheshimu mkubwa. Hakuna jambo ambalo la kubalika la kuvundiana heshima katika makasidu sharia. Kwa hivyo kuvunda heshima ya mwenzako pia umemfanyia khiana, kwa sababu kumvundia mwenzako heshima ima litasimama moja kati ya mawili, na yote mawili wewe hukusalimika nao. Hebu tuipelelezeni dini kwa pande zote. Ukimvundia heshima mwenzako, ima utakuwa umemvundia heshima kwa ukweli ulilolidai, ama utamvundia heshima kwa uongo wa lile ulilolidai, na yote mawili hukupata salama katika dini. Ikiwa ni ukweli ulilolidai ukamvundia mwenzako heshima, ulikuwa huna haki ya kumvundia heshima kwa ukweli ulioupata kuhusu atakavyokuwa. Ilikuwa ni kuhusu huo ukweli, uangalie utaratibu wa mbinu uliopewa na Uislamu kwenye hilo ili usalimike.
Haje ikiwa umemvundia heshima kwa uongo, hiyo itakuwa ni uovu zaidi. Na kwingi kwetu sisi Waislamu huvundiana heshima kiuongo, kwa sababu wewe ukimvundia mwenzako heshima, ukimwambia hebu lete sababu za kimisingi mpaka umvundie fulani heshima, hapati sababu hata moja. Fawalladhi rafaa as-samaa bila amad. Ndipo ukaona kwamba moja katika Khiyana ni kuvunda heshima ya mtu. Hufai kumvundia mtu heshima kwa kuntuhumu, mfano kama wanavyoona asema intihakul a'radhi bizina, kuvundavunda heshima kwa zina. Mafhum? Awil qadhfi. Alqadhfi ni kule kubandika, kutuhumu watu na kubandika watu maneno, ambapo hiko ndiko chakula chetu sisi Waislamu, au sivyo? Ndio chakula chetu Waislamu. Qallama tajidu musliman, uchache sana kumpacha Muislamu roho yake imemakinika katika utaratibu wa uhakikisho kwa habari inayomfikia. Qal kabisa, chache sana. Na hapa ndipo palozusha maafa mengi sana, palozusha uadui mwingi sana, palozusha kuchetwa kwingi sana. Mfano wewe mwanadamu fulani akakufanyia kadhfi, akakutuhumu kwa jambo, akakubandika jambo, wewe mwanadamu hichi, na jambo lile ukawa hunalo, ukakubandika tu, hebu niambie, ni uadui si uadui? Ndio ukawa hatuelewani wala hatusikizani, hatuelewani wala hatusikizani sisi Waislamu. Mbinu za mawaidha ni lazima, au sivyo? Mbinu za kuaidhishana ni lazima. Qur'ani ni lazima iwekwe wazi na iwekwe ufafanuzi wake. Hakuelewani pahala popote, hakuelewani si misikitini, hakuelewani si madrasani, hakuelewani si maskulini, hakuelewani si majumbani, hakuelewani si kwa ajinabi, hakuelewani si kwa ndugu. Kila mmoja ni adui wa mwenzake. Huu ndio ukweli, huu ndio ukweli. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa ukweli kwenye unwani ya khutba yetu ya kwanza. Tulipokosa ukweli, ulisimama uongo pahala pake. Uongo uliposimama pahala pake, basi huna wakati wako wewe wa kuamini lolote. Na kwenye dunia hii una right wewe ya kuamini lolote, una right ya kuamini lolote. Dini yetu haikujengwa kwa misingi ya kuamini chochote. Dini yetu imejengwa kwa misingi ya kutulia moyo wako kwenye uhakikisho wa jambo lililokufikia. Ndio dini yetu. Lakini hebu angalia hapa, amesalimika mwalimu, amesalimika mwanafunzi, amesalimika imamu, amesalimika maamuma, amesalimika rais, amesalimika raia kwenye habari, ambapo sisi tulosoma kidogo, sisi walimu na sisi wanafunzi, ukaenda ukifungua vitabu vya taaluma tufundishwavo na mashaka wetu, ukaenda kwenye mlango wa habari, kuambiwa habari ina ihtimali, na ihtimali ya habari imma an yakuna sidqan wa imma an yakuna kidhban. Habari ikikufikia ni mawili, imma huwa ni ya ukweli ama huwa ni ya nini. Ndio utaratibu wa usomi na wasomi, mnadhiva na fundi na mijana fundi yote. Ukisoma mlango kwambia habari ni ihtimali, suala kwenye ihtimali ya habari umeifuatia ikakubainikia kwamba kuwa ni ya ukweli, habari ya guarantee ambayo haitaki utafiti, haitaki research, haitaki kuuliza, ni khabarullahi wa rasuli, ni habari ya Mungu na mtume. Habari ya Mungu na mtume haitaki watu kuiandama, taka kuthibitisha ukweli wake. Lakini habari yangu na habari yako ni lazima tuthibitishe ili usimame kwenye ukweli. Sasa ndizo hizi Khiyana, tuhuma nyingi, yule ni mzinifu, ule mwizi, ule ufanya hivi, ule ufanya hivi, ule ufanya hivi. Wamesahau katika hizo nidaatu rahmani, ndio baraka zikakosa, hatuna lolote. Nidaatu rahmani sema ya ayyuhalladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Lakini mimi nasema kwamba Hili likiwa kwa wadhuka na wapumbavu, haya wataelimishwa, lipatikane hili kwa wasomi na mashekhe. Hili la kuwa adamu tathabuti wa adamu tabayuni fil amri liate kwa mijitu ambao mvadhuka mibahalulu potelea mbali, lakini la kiyama na la sikitiko lipatikane hili kwa mishehe na mijana zuoni na mijana fundi mikubwa mikubwa na walopata mishahada mikubwa mikubwa, wengine wamebeba mashahada madoktora, wengine wamebeba majesteri, wengine ni mishahada mirefu kushinda dhimo zao, lakini kwenye kufeli kutu akiletewa habari tu naye pengine achangia kwamba kwa kadhaa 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 kadhaa. Khiyana zote ni khiyana. Waislamu watukufu, kutumia tupu kwa ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuhalalisha. Hadha bishiklin am. Wanavyona wasema wayadkhulu fi dhalika khususiyatu khiyanati ribati zawjia. Pana khiana ngapi katika mafungamano ya ndoa? Wajua kuna mambo mengine mkiwashwa hapa ndio pale kisha kunatokea balaa balaa nyingine. Khianatu zawjia, mwasemaje hivi sasa? Mbona majumba hayalingani? Mbona majumba hayako mustaqimin? Umefahamiana? Aloa leo huacha kesho. Esh, kunani kweli? Mbona biashara zetu hazisimami sisi Waislamu? Kunani kweli? Biashara tu walioafikiana leo mkafikiana, haya bismillah, kesho imevurugika, imevundika, kumechechwa, waloafikiana kibiashara baina samai wala ardh. Kunani? Ni kwa sababu ya khiana, kwa sababu ya nini? Na jambo lolote likipatikana khiana, jambo hilo halisimami. Wata nimalize khutba, ni mengi. Jambo lolote likisimama khiana, jambo hilo halisimami. Na jambo lolote likipatikana uaminifu, jambo hilo litasimama insha Allahu taala. Tukua mfano, hata kwenye dini ukasimama kwa uaminifu na mambo ya dini yako, utachengekewa kwenye mambo yote fi dunia wal akhirah. Lakini kwenye kusimama kwako kwa jina la kidini, lakini kwa misingi ya khiana, wallahi billahi husimami, huchengekewi, uanzalo litaisha. Ukisema mimi sasa ni shekhe, nataka kushika mkondo wa biashara, chombo chako kitavunda bandarini, husongi. Ukisema hata mimi sasa niingilie mapikipiki na hupeleka pikipiki na kanzu wangu na kofia Ijumaa, taanguka mapema na pikipiki lako. Kwa nini? Huna rohoni mwako amana, rohoni mwako wewe ni khiana, na lolote lililojengwa kwa misingi ya khiana halisimami. Takupa mfano ambao nimetangulia kupiga, na kila ikija munasaba mimi nasema napiga huo mfano, sikumbushi wala sichemshi jeraha. Ni sherehe ili usimame kwenye uhakika wa mambo. Wawili waloafikiana kwenye biashara, sikilizeni vizuri sana, na nina haki ya kurekebishwa nkosapo, sio? Kwa sababu walonizidi ni wengi. Wawili waloafikiana kibiashara, ili ifaulu biashara yao, wawili hawa wataka wawe waaminifu wa kiasi gani jamani? Kwa sababu biashara ataka waaminifu, si? Mbili, wawili hawa walioafikiana kibiashara, ikiwa tumeafikiana Musa nipe milioni 1 na mimi nitoe milioni 1, biashara kadhaa tufanye pamoja, milioni 2 hizo, milioni 2 hizo za watu wawili ambao fikra tofauti. Mungu hakuwaumba kwa akili moja, kila mmoja una akili yake. Dalili ni kwa kuwa kwenye milioni 2 hiyo nitajadiliana na wewe, mimi nitakwambia tujaribu samaki, wewe utaniambia ha, tujaribu boriti, au sivyo? Wewe utasema ha, tujaribu mafuchata. Tutajadiliana usiku kucha mpaka tutakapoafikiana, kwa sababu akili si moja. Okay, tumeafikiana samaki, tutajadiliana takwenda kutukua mzigo nani, taongojea mzigo nani, au si?
Kwenda kuchukua mzigo masafa, kurudi na mzigo masafa, mvituo, mmulo, ni hongo, ni yote hayo yakikosa uaminifu, wasemaje? Leo mimi nikija nikikwambia Musa, nimesimamishwa kadhaa, nimedondolewa 5,000 kadhaa, hizo ni ulizoniambia. Ehe, mbona hukuniambia nikifika Malindi hoteli nilikirusha, nilimrushia mtu kishazi cha samaki kadhaa, kantukulia mtu idishi la samaki kadhaa, hivyo huyaniambia. Ndipo kaona kwenye biashara lazima uaminifu uwe wa hali ya juu, ndio biashara isimame. Wanambiaje? Jihisabie mwenyewe wakati ni mdogo, jihisabie mwenyewe. Biashara ngapi zetu sisi Waislamu walizoafikiana Waislamu zilizoundwa alfajiri ya Ijumaa zikavundika magharibi ya Ijumaa? Kwa nini? Kwa sababu ya uaminifu. Nini uaminifu? Hakuna. Na hatusongi maisha mpaka turudishe nini? Uaminifu. Hiyo ni katika mimi na wewe Waislamu, hiyo ni katika mimi na wewe. Wewe mwaminifu, mimi ni mwaminifu, mara tumetajirika sote kwenye ile biashara. Sikujepei hunijepei, faida hii pamoja, kugawiana haya, au sivyo? Hapatikani kwa Waislamu isipokuwa kwa waliorehemiwa na Mungu. Na kuomba ndugu yangu katika imani, kwenye kuifunga khutba hii, weka kando wawili walioafikiana kwa biashara yataka uaminifu, ili biashara ipate kukua, ipate na kufana. Je, ikiwa biashara yako na Mungu wako, biashara ni yako na Mungu wako, ehe, uaminifu hapo huwa unataka uwe kiasi gani? Wanazuoni hutuambia moja katika biashara yako na Mungu wako ni jihadi katika ndia ya Mwenyezi Mungu. Ndio hii nikasema kwamba kwa msikumbuke mbali tu, kunywa tu, kunywa tu ni mifano tu kuhusu imani. Jihadi, jihadi ni a'la dhirwati sanami lislam, kilele cha mwisho cha Uislamu, aljihadu fi sabilillah. Na jihadi ni biashara kubwa, na biashara hii ni kubwa kati ya mwanadamu na Mungu wa mwanadamu. Ikiwa mwanadamu kwa mwanadamu kwenye biashara zao zataka uaminifu, biashara isimame. Biashara yako na Mungu wako yataka uaminifu gani? Ndilo lile jambo la biashara isimame. Wanavyona wanatuambia, kwa sababu ni Mungu mfanyi biashara aloitwa mnunuzi katika vitabu, ni mwanadamu almujahidu fi sabilillahi aloitwa almushtari, ni dalali alounganisha biashara hii aloingia kati ya mnunuzi na mwenye kununua ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biashara hii anataka iwe na uaminifu wa hali gani? Vijana wa Kiislamu, biashara hii anataka iwe uaminifu wa kiasi gani? Pata penyeza na pengee ya kuweza kuyavunda ninayoyazungumza, niko tayari kukuandama. Ukikosa mbinu sikuandame, kwa sababu utanikubali wawili na dalali na vote wanadamu lazima wawe waaminifu, biashara isimame. Vipi Mungu mnunuzi wa nafsi yako? Nafsi yako ukitoa kulipe pepo, pepo isonunulika, kukuuzia tu kwa rehema na kukupa kwake, kwa mujibu wa neno la Mtume na kwa mujibu wa aya chungu nzima za Qur'an. Dalali ni Mtume Muhammad ya kukuunganishia biashara hiyo. Wewe kijana ambao wataka kusaini kandarasi hiyo biashara yako na Mungu, unataka uwe na uaminifu wa kiasi gani? Unataka uwe mwaminifu kwa wana wake, usivi mujahidun fi sabilillahi na ukawa ni mtu wa warembo rembo. Wataka uwe uaminifu katika mwili wako, hata kujitokeza kwako wajitokeza, mtu akikuona huu ni mtu wa dini, usionekane ni mtu wa vijiganjo ganjo kana vijibata mzinga. Umepiga bonge la ganjo, kisha wewe achi umesaini contract, wewe mimi nafanya biashara na Mungu, huko nkutedhanya shere Ahmad. Tumefahamiana?
Unataka kusain kandarasi ya biashara ya Mungu? Sijatoka kwenye mada, tuko katika Khiyana, mambo yataka uaminifu yote. Mwafumu, uwe muaminifu, si mtu wa wanawake. Hata kama hujaoa, waweza ukawa wewe pengine ni mujahidun fi sabilillah, lakini ukawa huna mke. Jikaze nafsi yako kwa kuihifadhi mwili wako, si kwa uzinifu. Tumeelewana? Kwa kufunga, funga ili kidogo ubane ile michemko. Na waweza kunambia mbona hufunga lakini ukachemka zaidi? Bado hujafunga, funga. Hujafunga, funga. Au sivyo? Hujafunga, funga. Ukifunga inayoitwa kufunga, hakuna cha michemko, utakuwa umefanya li ajilillah, na Mungu atafanyeje? Atakuhifadhi. Kwa hivyo vijana wangu, ndugu zangu, vibarobaro wategemewa kwenye kuisimamia dini hii, kuwa twahara kwenye jambo twahara, kwa sababu jambo la biashara ya Mungu ni jambo la twahara kabisa, na jambo la twahara halifanywi na nchafu. Kwa hivyo kuwa nsafi, ukionekana kwanza weka ndevu, siweke ndevu kwa ajili ya mtu. Sijatoka kuweka ndevu pia katika amana, kunyoa ndevu ni Khiyana, umemukhini Mtume, kwa sababu ukiweka ndevu ushatoa shape ya kwamba kuwa wewe mwanamume wa kisawasawa. Kinyume chake jaza mwenyewe, mimi si nene. Tumeelewana vizuri sana? Ukintaka kumjua mtu Khiyana, Khiyana ni mtu ambaye alikuwa akiweka ndevu kisha hatimaye akanyoa ndevu, huyo amefanya Khiyana. Jazeni wenyewe. Tumeelewana? Mimi nawapa tiba tu. Kwa hivyo Khiyana, weka ndevu zako, weka nguo yako kiasi, zisikokoche sana, nenda mpaka nisu sak, nisu sak, lakini usipandishe kabisa kabisa kama ngema. Situpeleke kwenye suna za kisampuli hiyo bwana. Nenda nisu sak, sawa. Tumeelewana sana? Lakini usifanye ghuluu hata katika jambo la dini, hata katika jambo la sunna. Kwenye dini hii hakuna ghuluu. Tumeelewana sana? Waislamu watukufu, amana imekosekana, Khiyana ndiyo iliyosimama. Kwa hivyo mkondo ni mpana sana, lakini twataka tujirekebisheni kwanza kwa kuitwahirisha sisi, na Mungu yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, ili ukilishika la twahara iwe sahali Mwenyezi Mungu kukupa mikondo ya kufaulu kwenye hilo ambalo ni la sahali inshallah biidhnillahi alkarim. Ma baqiya min aqwal kama kauli ya Ibn al-Qayyim taiangazia kwa wepesi wepesi baada jilsati al-istiraha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Mwenye kutupa nasaha kwenye mlango wa Khiyana asema Khiyana jinsi zilivyokuwa nyingi, hususan kwenye wakati tulionao, imefikia mpaka huyu mwenye kusema yakhunuka dhul qurba miraran wa rubama waffa laka inda alahdi man la tunasibuhu wala khaira fi qurba lighairika naf'uha wala fi sadiqin la tazalu tuatibuhu. Huyu bwana asema yakhunuka dhul qurba miraran, wanakuhini wewe ni akaraba zako, watu wako wa karibu siku zote. Naangalia vizuri sana, siku zote akuhinio ni alo wako, na siku zote adui yako ni alo wako, na siku zote hasidi yako ni alo wako.
Si pointi za kisiasa wala si pointi za kulenga, ni pointi za ufafanuzi na uwazi. Tumeelewana vizuri sana? Tayeb. Asema hukukhini wewe walo akaraba zako siku zote, warubama waffa laka inda alahdi man la tunasibu, huenda akakutekelezea wewe ahadi usokuwa na mafungamano naye kabisa, mtu ambaye hata hukufungamana naye, lakini akakutekelezea wewe ahadi, ahadi yako ikavundwa nalo wako. Ndiyo wakati huu wetu tulonao kwa wengi kati ya Waislamu. Ndipo hata mwingine mmoja asema katika msomo wake, rubba ba'idin anfa'u min qaribin, huenda hata ule alombali zaidi akawa na manufaa zaidi kwako kuliko ule alo karibu. Hamujaona ndugu tumbo moja watu wamekatana sababu wirathi? Hamujaona nyinyi? Watu wameteta hakuzikanwi na sababu wirathi. Kwa nini mutete? Ni mvana mama mmoja baba mmoja, hakunenwi, hakusalimiwanwi, kila mmoja hunjengea mwenzake uadui, na mumeatiwa ni tarika, ni kupigwa mafungu, kila mmoja ale chake haki yake. Lakini maskini Waislamu wasosonga mbele kwa sababu ya Khiyana zao. Mali ya wirathi badala ya kumfaa mrithi humfaa zaidi wakili. Tena wakili awe Muislamu ama awe si Muislamu, ndiye anufaike kwa mali ya wirathi kuliko mstahiki mwenyewe. Pana hisabu kali, na twataka dini na twataka sharia ya Kiislamu na twataka bendera za Kiislamu. Acho ni nini? Rekebisha kwanza madogo madogo tulonao, ili tupate kurekebisha makubwa atakayotujilia. Khiyana zilipofika tuko wapi? Sitaki kwenda nno, nakwambia nitawakumbusha mengi kisha mutalia nyinyi. Tumeelewana vizuri sana? Lililojengwa kwa misingi ya amana na misingi ya dini na misingi ya kunasihiana na misingi ya kushirikiana kwa mujibu wa kitabu cha Mungu halianguki hilo. Likianguka hilo, kulikuwa kuna Khiyana, lazima kuna Khiyana, lazima kuna Khiyana. Vipi Waislamu? Waislamu ni watu wa aziz, wawe na michemko, wachemke, kila mmoja ambaye ana subhanallah subhanallah, michemko, kisha izime zizi zizi. Vipi Ahmed hapo? Mwasemaje hapo? Bado niko hai na nitawakumbusha. Ulikuwa na midevu tu, mara nitakuwa idondo. Idondo, huna ndevu tena. Ehe. Ulipoweka ndevu uliweka kwa misingi gani? Na sasa wanyoa ndevu kwa misingi gani? Ulikuwa ulilosimama nalo hukusimama kwa misingi ya dini. Mengi mengi mengi. Mimi nilipokea baadhi ya mashekhe akisema maskini ya Mungu. Lakini inshallah hawa walo hai ndio wafaa kurekebishwa. Walokufa wenye kusema usema la itaba baada almauti, hapana lawama baada ya kifo. Huwezi kunlaumu mtu ikiwa amekufa. Walokufa musiwalaumu, walijitahidi wakakoma walokoma. Maneno iko kwenu nyinyi. Mimi nitakuuliza tena swala tena, nitawauliza wale nini mambo, hata ukisema hajaisha ya Qur'ani haishi. Ehe, kuna mashekhe niliowasikia akasema ya kwamba kulingamana na hali zilivyo, fulani siku nikisikia kwamba kuwa amekufa, fulani nikisikia kwamba kuwa ameangushwa, basi na mimi siishi, na mimi takufa siku hiyo hiyo. Na nkumbusha tena honjamaa Shekhe Hodai ambaye alikuwa mbaya pia kwangu mpaka leo mimi kwake ninafika, ajijua mwenyewe. Ehe, ilikuwaje sasa? Tumedhulumiwa kwa vifo chungu mzima, na ulisema ya kwamba huu ndio msimamo mpaka mtu kudhulumiwa kwa kifo, lakini kwa kuwa hakuna shekhe, mashekhe kina fulani, na sasa washadhulumiwa, mimi sitaki niishi nife. Mbona ula biriani mpaka leo? Nanjua mbona ula biriani mpaka leo? Hula biriani na wenzako wako mtangani, na hao mulianena mbele ya wanafunzi mkiwasomesha. Wacheni mchezo, msifikiri hatuwezi kujibu. Twaweza kujibu na tunazo jawabu za kujibu, tena za misingi ya sharia. Mulikosa barabara, mulikuwa na Khiyana, hamukuwa wa kweli, hamukutaka kusoma kwa mashekhe. Khiyana kwenu ikawa ni nyingi, uaminifu ukawa mwingi, likapwewa nchoni. Na jahazi upewa nchoni, wewe Simba Juni, jahazi upewa nchoni.
Jahazi siku zote hupewa itikavu. Maitela hupewa jahazi, dalili ya kwamba kuwa hamukufanya itakiwavyo. Kwa hivyo rekebisha mambo, rudi, regesha amana, ata Khiyana, regesha ukweli, wata uongo. Piga magoti kwa washehe, uisome Qurani yako inavyokuongoza kwenye contract yako na Mungu wako. Waislamu watukufu, akhtim khutbati, na khitimisha khutba yangu kwa neno la Ibn Khaldun analosema, fasadul qadai, ufisadi, uharibifu wa hukumu siku zote, yufdhi ila nihayati daula, hupelekea kwisha kwa nchi na dola. Ibn al-Qayyim naye akatwambia, lau kashafa Allahu al-ghataa liabdihi, lao Mungu atakifungua kifiniko kwa mja wake. Sisi tumefinikwa vifiniko na Mungu, Mungu katusitiri kwa mengi. Ibn al-Qayyim asema lao Mwenyezi Mungu atafungua kifiniko kwa mja wake, wa adhhara lahu, akamdhihirishia yeye, kaifa yudabbiru lahu umurahu, vipi yeye Mungu ampangia mwanadamu mambo yake, wa kaifa anna Allaha aktharu hirsan, na vipi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa pupa, ala maslahati alabdi, kwa maslaha ya mja, min nafsihi, kuliko yeye mja kujua maslahi yake, wa annahu arhamu bihi, na kuwa yeye Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kwa mja, min ummihi, kuliko hata mamake. La dhaba qalbul abdi, ungeyeyuka moyo wa mja, mahabbatan lillahi, kwa ajili ya kumpenda Allah, wala taqatta'a qalbuhu shukran lillah, na ungekatika katika moyo wake kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wa yaqulu Allahu ta'ala wa qalilun min ibadi ash-shakur. Yaqulu Allahu ta'ala aidan la takhunu Allaha warasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Akipenda Mwenyezi Mungu, Ijumaa itakayofuata sasa ndio tutaingia kuwa hal amila rasulu siyasa, je, mtume kafanya siasa? Hatutaondoka kwenye mikondo ya Qur'ani na hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallama, kila mmoja atajipeleka yeye mwenyewe. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira baada amrihi litaqwahu azza wa jal, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. أقم الصلاة.